Mambo vipi mtazamaji wa Uhondo TV, karibu. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni kwenye issue nzima ya usajili, maybe kwenye vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki NBC Premier League ikiwemo Young Africans Sports Club, Simba Sports Club, Azam Football Club, Singida Black Stars, Tabora United na vilabu vingine kama Dodoma Jiji, namna ambavyo vimekuwa vinasajili kwa kiasi kubwa. Upande wa Simba ambao amemshusha maybe mchezaji ambaye amekuwa anaiba kwa kiasi kubwa, mtu kama Alassane Kante, Rushine Luke, lakini stori kubwa ni kwenye kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa. Sasa usajili ambao wameufanya kwenye eneo la ulinzi kutoka katika klabu au mchezaji ambaye alikuwa katika klabu ya Simba Sports Club sio mwingine ni Zimbwe Jeyala, Zimbwe Junior Mohamed Hussein T Shabalala, mchezaji ambaye ameonekana kuwa bora kwa kiasi kubwa, left fullback wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini mchezaji wa zamani wa klabu ya Azam Football Club, Kagera Sugar na Wekundu wa Msimbazi Simba, almost misimu 11 ambaye amehudumu ndani ya kocha cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini stori kubwa ni kwamba sasa hivi ni mchezaji rasmi ya mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club au Young Africans Sports Club, mabingwa wa kihistoria. Namna ambavyo unatazama mtazamaji wa TV Aidan Jeremiah kupitia Uhondo TV, ni mwana niweze kupitisha taarifa ambayo imekuwa inazungumza kwa kiasi kubwa, utambulisho ambao umekuwa unaweza ukatikisa kwa kiasi hicho. Tumeshuhudia wachezaji mbalimbali ambavyo wamekuwa wanakuja kwenye klabu husika wanatikisa usajili, lakini utambulisho ambao umekuwa mkubwa kwa kiasi hicho. Lakini to be honest, kwa naweza nikasema kwamba usajili wa Mohamed Hussein unaweza ukawa moja kati ya usajili ambao umetikisa nchi ya Tanzania, lakini pia barani Afrika, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na ile of experience au uzoefu mkubwa ambao tumekuwa tunazungumza. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakizungumza about Mohamed Hussein kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, classic pia ambayo tumekuwa tunaizungumza, of experience ambayo tumekuwa tunaizungumzia, current form pia, namna ambavyo utambulisho ambao unatengeneza kwa kiasi kubwa kwa wenye issue nzima ya brand, kwa sababu tunafahamu kwamba Young Africans Sports Club ni klabu kubwa, Simba Sports Club ni klabu kubwa, lakini zimekuwa zinashindana kwenye issue nzima ya brand. Lakini Mohamed Hussein nafikiri ni mmoja kati ya brand kubwa sana ambao wamemtengenezea au wamemfanyia kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo lazima urespect kitu ambacho kimefanyika na utambulisho mkubwa ambao umefanyika kwenye klabu ya Young Africans Sports Club kwa Mohamed Hussein, kwa sababu tunafahamu kwamba utani wa jadi maybe upande wa Simba Sports Club na upande wa Young Africans Sports Club maneno mengi yamekuwepo kwa kiasi kubwa ambayo amekuwa anazungumzwa kwamba hii timu moja inaweza ikafanya jambo husika, timu nyingine ikafanya jambo husika. Kwa hiyo ni different moments ambazo zimekuwa zinatokea katika pande mbili tofauti, maybe upande wa Young Africans Sports Club lakini pia upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Mohamed Hussein nafikiri ni mchezaji ambaye ametengenezwa kama historia kubwa hivi kwenye kocha ya Young Africans Sports Club, na hii inaweza ikampa kama boostment, au inaweza ikampa kama motisha, motivation au hamasa ambayo tumekuwa tunaizungumza kwa kiasi kubwa kwamba hata kule ambapo alikuwa, lakini alipotokea na anapoenda pote unaona kwamba ametengeneza maybe kama udominant kwa kiasi kubwa, ametengeneza kama utawala kwa kiasi kubwa maybe kwenye timu ambayo alikuwepo msimu uliopita au misimu iliyopita ambao ni Simba Sports Club, anaenda timu nyingine ambayo ni Young Africans Sports Club ambao ni timu mpya maybe hajawahi kuichezea. Kwa hiyo unaona kwamba kitu kikubwa sana ambacho ametengenezewa, cha kwanza lazima uone kwamba ametengenezewa heshima kwa kiasi kubwa kwa timu ambayo alikuwepo, maybe walimpa mkono wa kwaheri ambao tunasema kwamba thank you Mohamed Hussein. Lakini pia upande mwingine ambao anaenda ambao ni Young Africans Sports Club ameweza kupokea kwa kiasi kubwa kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo ni big moments ambazo zinaweza zikawepo, lakini kwenye issue nzima ya performance pamoja na classic, lakini ni the pitch na kwamba mchezaji ambaye anaweza akakulipa kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, kwa sababu nafikiri miongoni mwa top fullback ambao unaweza ukazungumza kwa kiasi kubwa kwenye modern era au basic modern football, lazima umzungumzie maybe mtu kama Mohamed Hussein kulingana maybe na ule ubora ambao amekuwa nao, lakini performance maybe ambayo amekuwa anaonyesha, ushirikiano mkubwa, commitment ambayo tumekuwa tunaizungumza, ule muunganiko wa timu, namna ambavyo amekuwa anajaribu kuunganisha timu. Maybe kipindi yupo Simba Sports Club tunafahamu ule ubora ambao alikuwa nao, lakini this time around yupo Young Africans Sports Club, unazungumzia Yanga ambao ina wachezaji wengi sana kwenye eneo la left fullback, lakini pia eneo la right fullback ambao tunasema kwamba ni mlinzi wa kushoto, lakini pia mlinzi wa upande wa kulia. Lakini lazima mzungumzie maybe mtu kama Israel Patrick Mwenda, Kibwana Shomari, lazima mzungumzie mtu kama Tola Yao Kouassi, Mohamed Hussein pia ambaye ameongezeka, Jonathan Ikanga Lombo Shala ambaye na mwenyewe unamzungumzia maybe mtu kama Ambaye ameongezeka kwa kiasi kubwa, Chadrack Boka ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya zile line. Kwa hiyo Mohamed Hussein anaweza ikampa boostment kwa kiasi kubwa kwamba kitu gani ambacho anaweza akakifanya, namna gani ambavyo anaweza akaipambania ile nembo ya Young Africans Sports Club kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini to be honest bado naona nafasi ya Mohamed Hussein kuendelea kuonyesha ule ubora ambao amekuwa nao. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.